Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni masikitiko makubwa kwa chama cha ODM ambacho kinatawala hususan hapa Mombasa County kwa kutuletea umaskini kwa muda wa miaka 10 iliyoisha ya ugatuzi. Na mimi nashukuru ndugu yangu Mohamed Faki kutufungua kichwa, kutuambia kwamba sehemu ya Jomvu katika kazi ambayo itakana ifanywe ndani ya Jomvu na county government iko nyuma sana Jomvu. Na ripoti hii ndugu yetu Mohamed Faki alitoa na ndugu yetu Speaker Harub Khatri yuaijua ripoti hii, na niliwahi kumwambia ndugu yangu Harub Khatri kwamba Mikindani dispensary ilikuwa imetengewa fedha za kuzungurusha ukuta 10 million renovation na nini. Majibu alionipatia ndugu yangu Harub Khatri, ameniambia ma MCA wenu ni kina nani? Sikizeni maneno ya Harub Khatri. Kwa hivyo kumaanisha spika ameenda pale kwa muda wa miaka 10 hakuna chochote anayomtetea mwananchi. Nikamwambia ndugu yangu Harub Khatri, miaka 10 hiyo iliyoisha utawala wa Hassan Joho kuhusu Mombasa Municipal Stadium, akaniambia vichekesho wallahi. Yale alioniambia hayaniingia akilini Harub Khatri kuhusu masuala ya Mombasa Municipal Stadium. Mbona sisi twakodisha viwanja na Mombasa Municipal Stadium iko, na nyinyi ndio mlikuwa mkipitisha katika bunge. Wewe Harub Khatri. Harub Khatri ananiambia wewe huelewi masuala ya bunge profesa. Sasa mimi mwananchi nadai wewe tumekuweka sisi, mshahara wako wapata kutokamana na sisi. Sasa hulipwi nao marafiki zako Harub Khatri, mshahara walipwa na wananchi Harub Khatri. Lakini huelewi siasa Harub Khatri, hujawahi kuzunguka kuuza hata chama cha ODM, lakini wapata kiti cha bure cha uspika bila kufanya kampeni hata ODM. Ndipo nikamnukuu Mama Zamzam akakwambia, na juzi Mjambere akakwambia Harub Khatri simama. Ndio nilikwambia ndugu yangu Harub Khatri, kama kweli mwanamume Harub Khatri jiuzulu. Si kauli yangu, ni kauli ya Mama Zamzam. Jiuzulu upigania ugavana. Lakini nashukuru uliniambia hutaki ugavana. Kauli yako Harub Khatri ukaniambia hutaki ugavana, kumaanisha wewe wamtishia nyau mheshimiwa gavana na ma MCA. Sivyo nilivyokuambia mheshimiwa Harub? Ma MCA wote umewakusanya ili kumtishia nyau mheshimiwa gavana, lakini si utendakazi kwa mwananchi. Utendakazi wako wa kuzunguka kuzunguka na magari ya unga. Sasa Harubu hii hatuendi hivyo, ni mwananchi apate huduma. Lakini tunawaambia ODM waanguke, waanguke na UDA. Hii ndio slogan yetu. Sikizeni maneno haya,
Okay.
Kwa sababu wamezoea kulikuwa kushikwa mkono na huyu babu.
Mhm.
Sasa wewe ukimwangalia body language ya Uhuru, body language ya Oburu inatishia kweli kama ile ya Mheshimiwa hayati Raila Odinga?
Mhm. Bado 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 bado.
Bado bana, hata Sifuna yuwajikaza, lakini Sifuna amechelewa.
Mhm.
Kama wangelimsikiza Sifuna toka mwanzo, ODM ingelitisha.
Mhm.
Lakini sasa hii wewe angalia wale ambao wako ndani ya serikali, ma CS, ma PS, wale ambao walikuwa wanatolewa kule kwa ODM, wote waimba nyimbo gani?
Ya Ruto.
Ya Ruto. Kwa hivyo hakuna uzito wowote. Mimi nawaambia wana ODM, bakini kwa Ruto, mwende nyumbani. Lakini mimi niko hapa ndugu yangu Sefu, aliyosema ndugu yangu na Kansela Shati ni masala mazito Sefu.
Kansla Shabi,
Mhm.
Mwinyi alipopata urais alisumbuliwa hivi hivi. Hakuna kiongozi wa Kiislamu katika Tanzania ambaye hakusumbuliwa katika serikali kuu ya muungano wa Tanzania, hakuna. Na ndiye ni Muislamu gani ambaye ameshika urais ambaye hakusumbuliwa?
Hakuna.
Mhm.
Lakini leo angalia aliposhika huyu huyu wa mwisho tu Magufuli, hakumnyeshea huyu Tundu Lissu.
No. Aha.
Aliyemregesha Tundu Lissu ni nani?
Mama.
Kumaanisha mama ana nini?
Ana imani,
Ana imani. Lakini wewe angalia wale chama vya upinzani ulivisikia zikiitisha maandamano?
hakuna.
Vilitisha maandamano ni nani?
Makanisa
Makanisa kina Gwajima, Katoliki. Sasa Katoliki kanisa lataka nini? Lataka lifanyiwe nini na serikali? Na kazi yao ni kutoa neno la Mungu.
kweli
Lakini leo kumbe kanisa, alafu sisi twashtuka mataifa mengineyo yanayoendeleza yanampinga huyu mama. Kule Sudan anavyosema Chadi washasuluhisha.
hawajasuluhisha,
Bado.
Kule Israeli wanauliwa ndugu zetu kama kuku. Ushaona mataifa yote ya Kiafrika kama yote yakipeleka wanajeshi kwenda kupigana na Israeli, kwamba nyinyi
hakuna,
Hakuna.
mnayoyafanya si haki, mwaua wanadamu wenzenu. Nani anayeizungumza?
Hakuna.
Sasa wana demokrasia ni ipi, Sefu?
hakuna
Demokrasia wao wanamwambia huyu mama hakupata demokrasia ni ipi? Kama Lissu alitamka kwamba kitanuka, Sefu, wewe kwa fikra yako kutanuka maana yake nini?
kitaumana.
Kwamba kitaumana.
Kitaumana. Sasa huyu ni mzuri huyu. Huyu mwenye wewe Kenya sema tu mkosoe rais kwa mambo ambayo ya kutishia kama utalala. Lakini ngada huyu mama hakumwadhibu tena, amemtoa. Na kwa kifungo chake huyu.
Treason
Lakini angalia kanisa linavyopigana. Kanisa linavyopigana kwa sababu ya nani? Ya Tundu Lissu. Sasa hivi vita vya kidini, sisi siku zote tuambiwa dini usiweke pamoja na nini?
na siasa,
Na siasa. Lakini Tanzania wameonyesha dhahiri shahiri kwamba hawautaki, kinachopigwa pale ni Uislamu, hakuna siasa.
Uislamu,
Lakini nikimalizia kuhusu Mombasa County, Sefu, mimi Mombasa napongeza, nimeziona zile tuktuk, Sefu, zile mpya za kuokota takataka.
Naam. Aha. Okay.
Lakini Sefu, kweli vijana wamepata kazi. Hata mmoja nilimhoji ndugu yangu mmoja anaitwa, tutamwita Makoi, ambaye ni blogger kama mimi.
Makoi,
Lakini mimi jana niliulizwa na blogger mwingine pale pale tulipoachana, ndugu yangu Sefu mazishini, wewe kweli profesa wa msapoti, wasapoti watu wote mpaka mbunge wa Jomvu ndugu yako?
Aha.
Naambia kweli ndugu yangu, toka wewe huyu jamaa vipindi vitatu sasa ubunge wa Jomvu, kipi ya kubadilisha? Sefu, niliona haya kija miaka 3, miaka 15, Mheshimiwa Badi kwa nini mbunge?
Aha.
mbunge.
Na wewe profesa uliteta na marehemu Kajembe kwa ule mtoto wake aitwa Sefu atakaobunge ukamtetea ndugu yako Badi.
Aha.
Huyu Badi akubadilisha nini wewe? Nikamwambia Sefu pameumiza.
Aha.
Nikamwambia nabadilishwa kwenda kupiga magoti kwa basari. Profesa unapiga magoti mpaka nakupa scholarship ya miaka 5 ya watoto. Naambia saa 9 naamka na mimi ndapiga laini ya nini?
Ehe.
Ya basari.
Ehe.
Sefu nasikia uchungu, ni kweli. Watu wapelekwa kazini, sio nyinyi kina profesa, mbona Badi afanya hivyo haja kubadilisha?
Ehe.
Naambia Badi hawezi kunibadilisha mimi, atabadilisha kina Omondi, atanibadilisha mimi.
Ehe.
Kwa nini Badi afanye hivyo? Naambia muulizeni Badi, mimi siwezi kumwambia.
Ehe.
Amenitisha vitambulisho mara 10. Leta ID yako, lete na leta, lakini ID ya basari.
Ehe.
Shukrani sana ndugu yangu Sefu. Nasema na machungu, naona aibu Sefu wewe.
Mimi ni haya niliyazungumza miaka iliyoisha, na kwa hivyo Jomvu kunahitajika mageuzi makubwa. Mimi hapa ninapoishi hakuna hata mtoto mmoja, hakuna hata mtoto mmoja ambaye amechukuliwa county government kwa muda wa miaka 10. Ali Hassan Joho na Badi ni mbunge, na mpaka sasa hakuna kijana yoyote ambaye ameajiriwa katika county government hapa ninapoishi, hamna. Lakini wakati wa kura twamfanyia kampeni Badi. Sasa hayo ndio matatizo, vijana wananiuliza, profesa, kwani wamfanya kampeni Badi? Hapa sisi vijana wetu hawana kazi. Hawana kazi. Nikawaambia wabunge wetu wa Pwani wana kazi kubwa sana, hawezi kuwafanya nyinyi wenyeji afueni, kwa sababu wao wanataka kukalia madaraka kutoka nini na jamii ya bara wawapige kura, sio nyinyi hamna kura. Akanambia sadakta profesa. Kwa hiyo nasikia uchungu. Kwa hivyo kunahitajika ODM iende nyumbani, UDA iende nyumbani, watu walete mabadiliko, vijana wapate kazi, si vijana kula migokaa, sio wabunge kuwanunulia vijana migokaa. Haya lazima safari hii tuwe na mabadiliko, na wabunge tunawaambia safari hii chuma munacho, wabunge wa Mombasa, chuma munacho. Kama mtu akufanya kazi ataenda zake nyumbani, hiki changu atakwenda nyumbani. Shukran sana.